The playlist.
Ulisikia Wasikudanganye, then umeisikiliza Kivuruge, yes? Nandy, ni aje? Uko fresh kama kawa, eh?
Poa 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 kabisa, niko fresh kama kawa.
Good to see you again. By the way, congratulations kwa kushinda Nigeria kwenye tuzo za Afrima.
Thank you. Ah, asante, asante sana.
Yeah, ulijisikiaje wakati umetajwa kama mshindi msanii bora wa kike kutoka Afrika Mashariki?
Sijui niongelee vipi, kiukweli kwangu mimi ilikuwa kama ni ndoto, kwa sababu wakati tangia natoka hapa sikuwa nafikiria kwamba ninaweza nikaichukua hiyo tuzo, though nilikuwa naitamani sana.
Yeah.
Ilikuwa ni moja ya dreams zangu siku moja na mimi nije nipate tuzo kubwa kama ile. Sikuamini mpaka napewa tuzo, sikuamini mpaka nilikuwa nimekaa na yani mpaka kesho yake nimeamka nayo ndo naamini okay, nimeshinda. Nairudia kuiangalia ile category like okay, kumbe ni mimi. Lakini
Unafikiri ingeweza kutokea kama ile ilitokea mwaka jana nini? Tuzo imeenda kwa msanii mwingine alafu ikarudi huko.
ikarudi like ah, sio kwako bwana.
Yeah.
Si unajua ya.
Yeah. Ulisema kwamba haukutegemea kupata huu ushindi. Kwa nini ulisema like haukutegemea? Kwa sababu ulikuwa huko category moja unashindanishwa na mtu kama Lady Jaydee, Vanessa Mdee, Victoria Kimani, Juliana Kanyomozi.
Yes, Victoria Kimani, yeah, ni ngumu sana kuona kwamba naweza nikachukua kitu kama hicho, kwa sababu wenzangu wote washafika, wameshaanza, wamepigwa kwenye TV za international before me. Na pale katika wasanii wote walioko pale, mimi ndo msanii mgeni. I mean, mgeni sana kwenye macho ya watu wa Afrika tuseme.
Yeah.
So nilikuwa sina imani hiyo kubwa sana, lakini nilikuwa naona kabisa kwamba ni platform nzuri ya watu kujua kwamba kuna mtu anaitwa Nandy na anafanya muziki mzuri.
Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo. Okay, wakati uko Nigeria, tunarudi pale kwenye tuzo. Ulitumia vipi hiyo time baada ya kuwa umetajwa kama mshindi wakati upo kule, labda kuweza kuconnect na wasanii au kufanya kitu chochote kile?
Well, before tuliwahi kwenda kabla ya siku yenyewe ya tamasha.
Yeah.
Kwa hiyo nilikutana na watu wengi sana kwa sababu tulikuwa tunafanya rehearsal, kwa sababu nilifanya performance. Nilifanya rehearsal, kwa hiyo nikakutana na watu wadau wengi wa muziki wa Afrika, wanamuziki, manager wa wanamuziki wakubwa.
Yeah.
Nimekutana nao. Watu wa yani ma-engineer wa sound, wale ambao wanafunga yani nimekutana na watu wengi, siwezi kuwaelezea wote kiukweli. Nimepanua, si nisemeje, nimepanua undugu au nini, ufanyabiashara na wafanyabiashara tofauti tofauti.
Collabos or anything?
Yeah, soon.
Oh yeah.
Ni kama surprise. Kuna collab ambazo nilishakuwa nazo za Nigeria ambazo nilikuwa nasubiria wakati mwafaka.
Ambayo moja ni ya Yemi Alade.
Nilijua utasema sema hivyo maybe.
No, Yemi Alade alikuwa anakuposti sana na alikuwa anapenda kile ambacho unakifanya.
I know. Yeah, I know. Kwa hiyo yes, so tumeongeza collab nyingine kubwa zaidi. So tunahitaji tu kwanza, tulikuwa tunahitaji Nandy asimame kama Nandy yeye peke yake, ili siku atakapokuja kutoa collab iwe yeah.
Okay, sawa. Swali fulani hivi la kichokozi Nandy, eh? Novemba 14 ulipost picha ya Lulu Michael kwenye akaunti yako ya Instagram na kusema kuwa pole kipenzi, hili nalo litapita. Mungu akuongoze wewe na familia yako. Sawa, eh? Watu wengi sana walicomment pale, lakini mmoja kati ya watu ambao walicomment alikuwa ni MC Pilipili ambaye yeye alikutag tu na hakusema chochote kile. Yeah? Na hii ilionekana kwamba like nyie mlikuwa mna date, lakini katikati zikatoka taarifa hamdate tena. Alipokuja hivi na comment na ana like page zako na nini, inaonekana kama mmerudiana.
Hatujawahi kudate.
Hamjawahi kudate na MC Pilipili?
Hatujawahi kudate.
Really?
Tulikuwa marafiki wasio wa karibu sana na wala sio mbali sana. Marafiki tu, ni rafiki yangu, tukutana tunasalimiana, we sharing some stuffs na vitu kama hivyo, lakini hatujawahi kudate. Ana comment na ana like tangia mwanzo, kipindi hata bado sijatoka namfahamu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, so sijashangaa tukisema hivyo.
Kwa nini sasa zimekuwa hizo story like you guys mmekuwa na mahusiano, mmewahi kudate? Leo unaniambia hamjawahi kudate.
Sasa si story, kwani mimi na story ngapi za watu ambao nimeshawahi kudate nao na hamna hata proof hata moja? Ni story tu kama story nyingine.
Ya Dogo Janja ilikuwa ni kweli lakini.
Hapana. Dogo Janja ni rafiki yangu sana. Mno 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 tangia mwaka 2020 na ngapi yani. Yaani ni rafiki yangu kupita kiasi.
Na ndio maana nasikia kwamba hata kadi kwenye harusi yake na Irene Uwoya hukupewa kwa sababu mliwahi kudate, kwa hiyo labda ungeweza kutokea, ungeharibu taratibu, ungechafua hali ya hewa.
Sasa hapana, hamna kitu kama hicho. Nilikuwa niko mkoani, niko na show na aliniambia yani kwa sababu yeye na mke wake kipindi ambacho mimi nafanya tour nyingi na Dogo Janja za Arusha za wapi. Nilikuwa hapo mimi niko naye na mke wake, yule ni wifi yangu na tunaelewana sana na tunaongea, na hata ukiona namposta na niposta ni support. So ni watu tu I know ni watu wa muda mrefu ambao najua na appreciate kabla.
Kwa hiyo ulikuwa unajua kila kitu.
Yeah.
Lakini hamkuwa kisela wewe na Dogo Janja.
Haiwezekani, haitoka.
Umeniambia unahusishwa na mahusiano na watu wengi sana. Nataka nisikie. Hii ya Dogo Janja unaniambia ilikuwa hivyo, mnafahamiana toka mko wadogo and stuff like that na nini. Imetajwa tena nyingine sasa hivi ambayo ndio inaonekana ya moto sana, wewe na Mr Blue. Kuna picha mmepiga.
Ah, mimi kaja sana ndio Mr. Blue. Mr. Blue, picha gani eh?
Picha fulani hivi mpo na Mr Blue ya moto sana.
Wapi?
Mmekaa kama kwenye kikorido fulani hivi cha nyumba, sio hoteli ile. Inawezekana hoteli ile.
Okay. Ah, okay, ilikuwa Kigoma show Fiesta. Yeah.
Ndo vitu vika happen huko.
Amna.
Mkajiachia.
Mr. Blue du. Sasa naye Mr. Blue ni watu ambao kipindi Mr.
So mkaduna Mr Blue. Du.
Blue naye ni watu ambao ni mtu ambaye kipindi namfahamu Dogo Janja miaka hiyo kwa kina Dully Sykes, na nilikuwa namfahamu na Mr. Blue kama kakaangu, namuona nani anashine na yani ni muda mrefu, he is my bro, yani ni kakaangu kabisa, ni ananiita kabisa nani mdogo wangu hivi na hivi, na ananishauri, ni kakaangu na anamjua boyfriend wangu.
Hizi linki za watu kufahamiana before hizi. Okay.
Yeah.
So uko na ni msanii wewe boyfriend wako? Atakuwa Bill Nass eh?
Ah, sijui. Yeah. Nilijua tutasema hivyo. Labda.
Yeah. Bill Nass, lakini mzazi ulishawahi kudate naye?
Hapana. Hapana.
Kwa nini unahusishwa na mahusiano na Bill Nass, Dogo Janja, Mr Blue, MC Pilipili, alafu unasema like nothing happened?
Kwa sababu wanatamani sana kujua boyfriend wangu, na kila ambaye naweza nikikaa naye karibu ni boyfriend wangu. Kila nikikaa naye karibu mtu ni boyfriend wangu. Labda kesho kutwa nikija nikaonekana nimepiga picha na mwanaume mwingine, nikija kwenye interview tusema nasikia fulani naye mapenzi ni moto moto, which is hamna kitu kama.
Kwa nini humtangazi boyfriend wako?
Kwa sababu hamna umuhimu wa kumtangaza boyfriend wangu. Yes, siku ikiwa official, take tu wazi.
Oh yeah. Bill Nass ilionekana ndo mna date kweli. Yaani kulikuwa kuna viproof proof vingi sana.
Kweli eh?
Yes, ya Dogo Janja mlikuwa mnasafiri maeneo na nini na nini na nini. Sitaki twende huko, mzazi sasa hivi kishachukua jiko sawa. Kwa Bill Nass kuna wakati mliwahi kushare hotel moja Kigoma kwenye show. Ilikuwa tu ni show fulani hivi ya lounge ya club fulani. And then again ukampa kofia ya njano Bill Nass, ambayo hiyo kofia Bill Nass alimpa shabiki wa kike kama alipoteza hivi na nini. Alikuelezea hiyo story hiyo. Kuna kofia iliwahi kumpa Bill Nass Kigoma.
I don't remember.
I don't remember last time.
Sikumbuki. Sikumbuki kabisa kama nishawahi kumpa kofia. Lakini nakumbuka kwamba tushawahi kuwepo show moja ni
Yes, mpo kwenye show. Na mkashare hotel na nini.
yes, like sweet something like Tanganyika hivi.
Yes, hiyo. Kwa Tanganyika Hotel.
Yes.
Yes, na Hilltop.
Kwa hiyo alikuwa yuko kwenye show yake the same day na mimi nilikuwa niko kwenye show yangu.
Mkashare hotel.
Kwa sababu mapromota wake aliona ile the best hotel kwa yeye na mapromota yangu mimi wakaona ni best hotel kwangu. Tukajikuta tumekutana na tulikuwa tujaongea muda mrefu sana tangia tukutane kwa kipindi hicho. Kofia sikumbuki. Mimi sio mvaaji wa kofia sana. Hiyo itakuwa ni ya kwake hiyo. Kwani wewe ulisikia wapi hiyo yeye kunipa kofia?
Alikuja hapa kwenye The Playlist na hiyo interview ipo, na alisema kwamba alivyoipoteza ile kofia, alivyochukuliwa na shabiki wa kike, ilikuwa ni moment mbaya sana kwake.
Akanitaja?
Akakutaja.
Hapana, sio kweli. Wewe unaunganisha matukio.
Nikuchezee hiyo interview. No, by the way iko sasa mpaka nianze kuiconvert na kuicut nani.
Nichezee. Ah, kwa mwongo.
You can go, unaweza kaenda YouTube ukaiangalia. Iko kwenye channel yangu YouTube.
Sidhani kama alinitaja, ila labda ulimwambia tu moment mbaya ambayo imekutokea akasema labda kuna mtu amenipa kofia.
No. Mimi naijua hiyo story yote. Yote. Na Bill Nass alisema hapa. Kwa nini uliona Bill Nass ndo anatakiwa apewe kofia?
Ah, okay, hata kama ningekuwa nimempa kweli kofia ni kwa sababu ni alikuwepo yeye pale, mimi na yeye. Na yeye ni mwanaume na huwa anavaa kofia. Huwezi jua dress code yake ilikuwa imeendana na kofia ambayo nilikuwa nimeivaa. So yeah, nikampa tu.
Oh yes, sawa. Okay, Nandy, tupige story kuhusiana na ngoma yako ya Kivuruge na ngoma yako ya One Day. Kwenye One Day this time kwanza, by the way, congratulations again, umeingia kwenye Coke Studio Africa. Wakati upo kwenye Coke Studio Africa, Betty G wa Ethiopia alikuwa anarudia anafanya cover ya ngoma yako ya One Day na ukalia. Kitu gani kilikutoa machozi?
Furaha. Nilikumbuka vitu vingi at that moment. Safari yangu ya muziki ni ndefu sana. Kuna vitu vingi sana nimepitia. So kwa hatua ya Coke Studio Yani labda mimi niseme kuna vitu vimetokea kwenye maisha yangu ya muziki ambavyo nimeona vimekuja kwa haraka sana. Kama Coke Studio nilikuwa na aim kwamba mwaka huu nifanye nyimbo nyingi ili mwakani niingie Coke Studio. Kwa mfano kama tuzo, mwaka huu nitengeneze nyimbo nyingi nipate collaboration ili mwakani nipate tuzo. Hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa naviwaza kichwani kwangu, lakini Mungu akanifupisha kwamba inawezekana sasa hivi. So Betty J alivyokuwa anaimba ile nyimbo, na ilikuwa ni kama surprise kwa sababu nilikuwa wakati anaitengeneza sikuwepo na mimi natengeneza kwake hakuwepo. Kwa alivyoitendea na alivyoiimba kwa hisia, na ni nyimbo ambayo katika nyimbo zangu nikiimba au nikisikiza biti tu ikiwa hata haina sauti inanipeleka mbali sana. Ni nyimbo yenye hisia sana kwangu mimi. One Day. Ikanipelekea nilie kwa furaha na kukumbuka vitu vingi.
Yeah. Inakupeleka mbali wapi? Kwa sababu wengine pia walivyoitazama ile show walikuwa wanahisi imekuchukua kutokana na jinsi ambavyo hisia na wimbo ulivyouandika ni kama vile unazungumzia una wish jamaa ambaye ulikuwa naye asinge, yani you wish one day angekuwepo na nini, lakini baadaye ukaona haikutokea hiyo relationship, haikuwork out na nini. Pengine wakati Betty G anaiperform pale ikakuletea zile feelings za mahusiano yako.
To be honest, haikuhusiana na masuala yangu ya mapenzi kabisa. Nimekumbuka tu moment ambazo nilivyokuwa na rekodi ile nyimbo sikuwa kwenye moment nzuri na hazihusiani na mapenzi, ilikuwa ni kikazi tu. Competitions za hapa na pale, vitu vingi ambavyo vilikuwa vimenitokea. So nyimbo nilirekodi katika wakati mgumu, like I need, nilikuwa nataka nifanye nitoke, yani nilikuwa nasema naifanya hii nyimbo niende nikaonekane NANDY kama NANDY and I trust this. Kwa hiyo nilivyoifanya na ikaniletea kweli matokeo mazuri.
Oh yeah.
So kila nikisikiliza mimi mwenyewe inanikumbusha moments zangu za zamani.
Ni true story.
Somehow.
Somehow.
The playlist.